Kama taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa na Wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa maalum kunako kurasa wao wa Instagram ambayo ilikuwa inazungumza namna ambavyo CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba wa hivi sasa anaenda kumaliza muda wake na ameweza kuomba kuondoka. Waliandika kwamba taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwisho wa mwezi Agasti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agasti 2024. Hii ndio taarifa ambayo iliweza kutolewa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally ameweza kufunguka na kuweka wazi kuwa hawajui sababu hasa iliyomfanya Imani Kajula aweze kuomba kuondoka kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ndio maombi ambayo yeye ameweza kuyatuma, hataweza kuendelea kuwepo tena kunako kikosi cha Simba kunako msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Hivyo Simba wameridhia maombi ya CEO huyo Imani Kajula ya kutokuweza kuendelea naye kunako kikosi hicho msimu unaokuja baada ya kuweza kutamatika kwa mkataba wake ambao unaenda kutamatika tarehe 31 Agosti 2024. Hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea kwa upande wa Msimbazi, maoni mbalimbali yakitolewa. Wapo wanaoamini kwamba Imani Kajula alifeli kuwepo kama CEO kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu hakuna mafanikio yoyote ambayo Simba wamefanikiwa kuyapata. Lakini kwa upande mwingine watu wanaamini ni 50 kwa 50, alifanikiwa nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja mambo hayakwenda kama vile ambavyo waliweza kutarajia. Huenda ndo sababu iliyomfanya hata yeye aweze kufanya maamuzi ya kuondoka kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuichagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na asante kwa kuendelea kuifuatilia Mtanange TV.